Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kuwa mwanadarasa na mwana familia hii ya madhabahu ya Niko ambaye niko. Mungu ametupa neema leo tujifunze, na tunaenda kuangalia haya mambo 8 ukiwa unayazingatia, unayafanya na unayaishi, mimi nakupa uhakika ndo utakuwa heri, lakini pia ndo utakuwa ni mtu unayempendeza Mungu, na sifa zako mbele za Mungu hazitokuwa ni sifa za kawaida. Mamilioni ya watu wengi duniani wanatafuta wapendwe na Mungu, wanatafuta wawe na heri nyingi na amani duniani, lakini pia wanatafuta kuja kuona ufalme. Sasa ni wachache ambao wameandaliwa hayo. Usipokuwa miongoni mwa na utakayeweza kuingia kwa kupitia mlango mdogo na mwembamba, basi utakuja kujuta baadaye. Lakini ukizingatia haya ndo kanuni ya maisha ya mwanadamu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, nami nasoma kwa jina la Bwana. Maandiko anasema, naye alipowaona makutano Bwana Yesu alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, kwamba Bwana Yesu Kristo makutano ya wanafunzi wake walipokuja, alipanda kwenye kilima, akafunua kinywa chake, akaanza kuwafundisha. Haya aliyoyafundisha, na wewe ukiwa ni miongoni mwa wanafunzi wake leo, ukayapokea, ukayakubali, ukayaamini, ukayathamini, ukayaishi, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Alifumbua kinywa chake kuanzia mstari wa 3 akasema, heri walio maskini wa roho, maana hao ufalme wa mbinguni wao. Kuwa maskini wa roho, Yesu Kristo anataka uweje? Kuwa maskini ni muhitaji. Kwa hiyo muhitaji wa roho ni tofauti na muhitaji wa mwilini. Umaskini wa mwilini ni umaskini ambapo unaishi hali ngumu ya maisha, lakini umaskini wa roho ni uhitaji wa mambo ya kimungu kwenye maisha yako. Neno la Mungu, na kuwa na njaa ya neno la Mungu. Unapokuwa hivyo, jua ufalme wa Mungu ni wako. Kwa nini ufalme wa Mungu ni wako? Ni kwa sababu neno lile halitokuacha kama ulivyokuwa. Maandiko yanasema mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yake kamwe hayatopita. Lakini pia ahadi zote katika Mungu ni kweli na niamini. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20. Kwa hiyo ahadi za Mungu kama zote ni kweli, na ukazingatia neno lake, ukawa na kiu yake na umaskini wake, ina maana utapata matokeo baadaye na utakuwa mtu wa thamani machoni pa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya kwanza, kwamba ili uone ufalme wa Mungu lazima uwe ni maskini wa roho. Kanuni ya pili ni heri wenye huzuni. Ukiwa na huzuni leo, unapitia magumu, unaudhiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu au kwa ajili ya Injili. Wengi leo waliochagua Kristo na kutembea katika utakatifu na njia ya kumpendeza Mungu wanapitia changamoto nyingi. Inaweza kuwa ni mahusiano, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni vitu tofauti tofauti. Hata katika utumishi, ambaye amemchagua kumtumikia Mungu wa kweli atapata vita kubwa kuliko yule ambaye hamtumikii Mungu wa kweli. Wale wanaosimamia haki watapata vita kubwa kuliko wale wasiosimamia haki, kwa sababu dunia hii imechafuka, haifai, ina mambo yasiyofaa. Kwa hiyo wale ambao wanaenenda kwa jinsi ya dunia, dunia inawasikia na dunia inawathamini na dunia inawapa raha, hata kama wanaishi maisha ya dhambi. Lakini wale ambao wamechagua kutembea katika njia ya haki, ya kweli, ya kumpendeza Mungu, watapitia huzuni. Ndio maana kanuni hii Bwana anatuambia, kanuni ya pili, kwamba wale wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kanuni ya tatu anakuambia heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Maandiko anasemaje? Anasema Bwana Yesu Kristo ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Twende kwake tutapata raha maishani mwake. Sasa upole, mtu aliye mpole huyo ndiye atakayerithi nchi. Lakini wale wenye roho za kuhamaki, wakali, siku zote hawatendi haki ya Mungu. Kwa unapoanza kuwa mpole, ina maana unakuwa humble, unaweza kumsikiliza Mungu, unaweza kuwa mnyenyekevu, unaweza kuwa meek, unaweza kusikiliza, kujifunza, kuelewa, na wewe utaweza kuwa na hekima ya kuweza kutawala dunia. Ndio maana maandiko yanasema tuwe wepesi kusikiliza, lakini tusiwe wepesi kusema. Ndio maana masikio tulipewa mawili, lakini mdomo ni mmoja. Wengi kwa sababu wanapenda kuongea, ulimi umekuwa ni kiungo kinachowaharibu, kilichowavunja. Leo wengine wamekosa thamani. Maana maandiko yanasema hata mpumbavu akikaa kimya anahesabika kuwa na hekima. Kwa hiyo hekima ya kwanza ni upole. Hekima ya kwanza ni kutopenda kuongea ongea ovyo. Maana kupitia kuongea unaweza kujikanyaga na kumwaga siri yako kwenye kuku wengi, na mwisho wa mwisho ukaja ukahukumiwa kwa maneno yako. Kumbuka siku ya mwisho kila mwanadamu atahukumiwa kwa maneno yake na matendo yake. Na asilimia kubwa matendo ya maisha yetu yanatokana na mawazo yetu, na mawazo yetu ndiyo maneno yetu. Lakini kanuni ya nne ni kanuni gani? Anakwambia heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa lazima ujifunze kupenda kutenda haki na kusimamia haki, hata kama inagharimu uhai wako, hata kama inagharimu maisha yako, hata kama inagharimu gharama yoyote. Kwa sababu mtu yoyote asiyetenda haki si kichombo mbele ya Mungu. Mungu ni Mungu anayependa haki, na maandiko yanasema uongozi, utawala au maisha ya mwanadamu yanathibitika kwa kutenda haki, na yule anayetenda haki atadumu milele, na watoto wake watakuwa wa thamani baada yake. Na mwenye haki ataishi kwa imani, na mwenye haki ndiye atakayefanikiwa. Maana kimbunga kinapokuja, wenye haki watakuwepo, lakini waovu wataondoka. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki anaweza kudondoka mara 7, lakini akainuka tena. Kwa unapokuwa ni mtu unapenda kusimamia haki, kutetea haki, kuzungumza haki katika maisha yako yote, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya mahusiano, yawe ni ya kijamii, yawe ni ya kiutawala, yawe ni ya kisiasa, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya mahusiano na watu wengine. Ukiwa ni mtu unapenda haki, wewe ni chombo teule kwa Mungu. Na wewe utakuwa ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu ambaye ukiwa na njaa na kiu ya haki utashibishwa. Mungu atakutolea njia yoyote ya kukufanikisha na kukulisha. Lakini kanuni ya tano anasema heri wenye rehema, maana hao watarehemiwa. Masuala ya rehema ni nini? Watu wenye kusamehe. Mwanadamu asiyesamehe hatosamehewa. Mwanadamu asiyesamehe hana fungu katika ufalme wa Mungu wala mbele ya Baba wa mbinguni. Kusoma Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 14 hadi 15. Maandiko yanasemaje? Tujikumbushe rafiki yangu. Maandiko yanasema anayesamehe atasamehewa, lakini yule asiyesamehe hatosamehewa. Jikumbushe tena kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26. Maandiko yanasemaje? Anayesamehe huyo ndiyo atakayesamehewa na kupokea kutoka kwa Mungu, lakini yule asiyesamehe asisubiri chochote kwa Mungu na hawezi. Ndio maana anasema unaposimama katika kusali, kwanza samehe ili na Baba wa mbinguni akusamehe. Lakini kanuni ya 7 ni kanuni gani? Amini, kanuni ya 6. Kanuni ya 6, maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Je, unahitaji kumwona Bwana kwenye maisha yako? Je, unahitaji kutembea katika mafunuo? Je, unahitaji kuwa ni mtu ambaye Mungu anakupenda, anakuthamini? Je, Mungu unataka kuheshimu?
Je, unahitaji ufalme wa Mungu uwe upande wako? Je, unahitaji uanze kuona maono na uanze kutembea na sauti ya Mungu na uanze kutembea na Roho Mtakatifu? Tembea na moyo safi. Moyo safi ni moyo wa aina gani? Kwanza, usiwe na machungu moyoni mwako. Usibebe mwanadamu moyoni. Moyo ufanye mweupe. Usiache kusamehe. Usiwe mtu mwenye hasira, usiwe mtu mwenye wivu, mawazo mabaya, wenye kuhukumu. Jifunze kuachilia, jifunze kutohukumu, jifunze kuwaombea maadui zako, kuwapenda wanaokuchukia, kuwabariki wanaokulaani, kuwaombea wanaokuudhi. Wapende maadui zako. Lipa baya, lipa jema kwa baya. Usilipe ovu kwa ovu. Tafuta kutenda mema. Adui akiwa na njaa, mpe chakula. Akiwa na kiu, mpe maji. Anayekupiga shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia. Anayekunyang'anya joo, mpe na kanzu. Anayekulazimisha kwenda naye maili moja, nenda naye mbili. Mpe kila akuombaye. Na atakaye kunyang'anya vitu vyako, usitake akurudishie. Usihukumu, maana utahukumiwa. Usitazame kibanzi kwenye jicho la mwenzako, na wakati kwako kuna boriti. Lakini pia tafuta kutenda haki na kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Lakini pia yale unayotaka utendewe, na watendee wengine, maana alichimbalo shimo mwanadamu atatumbukia kwa hilo, na anayeviringisha jiwe ndo litamponda. Lakini pia kila mwanadamu atalibeba furushi lake, na yale matendo yako ndo yatakayo kuhukumu. Wape watu vitu, nawe utapewa kiasi cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Ndicho utakachopewa kifuani mwako. Kwa ukitafuta kufanya hayo yote niliyokuambia, soma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 35, soma Mathayo sura ya 5 ya 6 na ya 7, utagundua nayokufundisha. Na hapo ndipo neema ya Kristo itaanza kutembea na wewe kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kitu cha saba, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu unayepatanisha watu. Usiwe ni mtu wa kuvunja ndoa za watu, mahusiano ya watu, kazi za watu unaharibu, biashara za watu. We ni mchonganishi, wewe ni mbea, wewe ni mnafiki, wewe ni mtu mwenye husuda, ni mtu unayegombanisha. Hayo yote ni mambo yanayomchukiza Mungu. Wewe ndo unayeharibu ndoa za watu. Umeingilia ndoa ya watu, aidha kwa wewe mwenyewe kuingilia au kuwachonganisha mtu na mwenzi wake, au mtu na mchumba wake, au mtu na rafiki yake, au mtu na bosi wake. Maisha yako hapo duniani uliyoyachagua hayo hayatakupeleka popote. Lakini ukiamua leo kuwa mpatanishi, ukawa ni chombo cha kuwaunganisha watu, kwanza kuwaunganisha watu na Mungu, lakini pia kuwaunganisha watu na wanadamu wenzao, waishi kwa amani na furaha na amani. Hiyo ndo amri pekee Yesu alisema ametuachia. Alisema amri mpya nawapeni, pendaneni kama mimi ninavyopendana na mimi kama nilivyowapenda nikawafia. Kuna upendo mkubwa upi wa mtu kumtoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Ndio maana pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 3:16 maandiko yanasemaje? Tujikumbushe. Maandiko yanasema hivi kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Lakini pia maandiko yanasema pendo na lisiwe na unafiki, bali tutafute kufanya lililo jema na la kuwapendeza. Lakini maandiko yanasemaje? Maneno yenye neema ni faraja na ni kama sega la asali. Maneno yanayofaa kwa wanadamu ni maneno ya upatanishi, maneno ya kuleta amani, maneno ya kuleta baraka kwa wanadamu, maneno ya kuwaonya watu waziache njia mbaya, wapatane na Mungu, lakini wapatane wao kwa wao na waishi maisha ya furaha. Sasa maneno ya upatanishi sio mpaka yale ya kujipendekeza, ya kusema uongo na kudanganya, hapana. Hata kama ni ya kuonya, lakini yanalenga kutengeneza.
Hata kama ni ya kukosoa, lakini yanalenga kujenga, yote yanafaa. Kama ni ya baraka pia yanafaa, lakini yakitolewa kwa njia iliyo sahihi na kwa watu sahihi na kwa mazingira sahihi. Lakini kitu cha saba ambacho lazima ukiangalie, maandiko yanasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana hao ufalme wa Mungu ni wao. Uwe tayari kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kuna watu leo kwa sababu ya kuogopa kuudhiwa, kuogopa kulaumiwa au kuogopa kushambuliwa, leo wameamua kusimama kwenye upande wa kukubali ufisadi, kukubali kutetea uovu, kukubali kuenenda katika misingi isiyompendeza Mungu. Lakini Mungu anatuambiaje? Tuwe tayari kuudhiwa, lakini tusimamie haki. Hata kama watu wakukatae, hata kama watu wakutenge, hata kama watu wakuone haufai. Maana ukifanya hivyo faida yako itakuwa ni nini kwenye masuala ya ufalme wa mbinguni? Anakwambia ukiwa tayari kuudhiwa kwa ajili ya haki, jua moja kwa moja ufalme wa mbinguni ni wao, ni wako. Lakini mwisho kabisa, namba 8, ni heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili ya mwana wa Adamu. Anakwambia ufanyeje? Furahi na kushangilia, kwa kuwa thawabu yako ni kubwa mbinguni, maana ndivyo walivyowaudhi manabii wa kweli wa zamani. Unaotafuta au unaowaona manabii wanatafuta kusifiwa na watu kwa kutetea uovu, kwa kusimamia mambo yasiyofaa, hao ni wenyewe wameshachagua tumbo kuwa ni Mungu wao. Lakini wale ambao wanahitaji kusimama katika kweli ya Mungu, asilimia kubwa wataudhiwa, asilimia kubwa watashambuliwa, watashutumiwa, asilimia kubwa watanenewa kila neno baya, asilimia kubwa watanenewa maneno ya uongo. Maisha na safari ya mwanadamu duniani. Kumbuka Yesu Kristo alifundisha nini? Alisema, yafaa nini mwanadamu aupate ulimwengu mzima, lakini mwisho wa mwisho aiangamize nafsi yake? Maandiko anasema chochote kitakacholenga kutaka kukupeleka jehanamu, hata kama ni mkono ukate, hata kama ni jicho litoe, bora uende ukiwa chongo au ukiwa kiwete au ukiwa na kilema cha mkono, lakini usije ukaenda jehanamu ya moto. Kumbuka watu wengi duniani kwa sababu ya matumbo na kwa sababu ya starehe ya muda mfupi wamejikuta wakipoteza thamani ya Mungu kwenye maisha yao. Wamekuwa si watu wa kweli, wamekuwa ni watu wa uongo, wadanganyifu, wasiohitaji kusimamia kweli kwa sababu ya kuogopa kuudhiwa, kuonewa, kunenewa maneno mabaya. Lakini maandiko yanasemaje? Ukiweza kuvumilia hayo, nini kitakachotokea? Wewe furahi na kushangilia, kwa sababu hata manabii wa zamani walifanyiwa hivyo. Na mwisho wa mwisho, jua ufalme wa mbinguni ni wako, lakini pia ipo thawabu kubwa mbinguni baada ya jambo hilo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa nikuulize, kati ya haya mambo 8 niliyokufundisha ambayo Bwana wetu kipenzi Yesu Kristo anatuelekeza, anatuasa, anatuongoza na anahitaji tuyaishi, tuyazingatie na tuyaweke kama taa ya miguu yetu, utepe wa macho yetu, mkufu shingoni mwetu, lakini pia tuyafanye kama vazi letu na kilemba kichwani mwetu. Je, wewe unayazingatia hayo? Yameshakuwa ni viatu miguuni mwako? Maneno haya unafanyia kazi au unaenda kinyume cha maneno haya? Maisha na safari ya mwanadamu asiyejua siri hii, mwisho wa mwisho ataangamia na kupukutika kama majani ya kiangazi mbele ya uso wa mwana-kondoo. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.